Basi hapo hapo. Haya, karibu kaka. Jitaje wewe nani, unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, nini ambacho Mungu amekutendea kwa muda huu mchache ambao umekuja hapa? Karibu.
Nitajitahidi kutoa sauti kwa wana Mispa.
Sawa.
Nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ernest Dawson Mole, ni mwenyeji hapa kwa maeneo ya Kimandolu.
Angalia kamera.
Lakini zaidi mimi ni mwenyeji sana hapa. Yaani hapa ni nyumbani mimi kwangu mimi.
Baba, angalia kamera. Kamera.
Mimi ni nyumbani hapa. Kwa hivyo mkijaribu kuliona ili kanisa lilivyo hivi, zamani tulianza wakati tunafunga maturubali. Kwa kuna kipindi yani zamani tulikuwa tunapewa mashimo ya kuchimba. Na shimo langu lilikuwa ni lile kule mwisho. Nilichimba mimi ile shimo. Kwa hiyo mimi hapa ni nyumbani. Huyu hapa ni baba na mama. Yaani wale yaani nimelelewa hapa. Hivyo nilipotea kidogo na nimerudi, na tangu nimerudi sina zaidi ya wiki mbili. Kipindi cha corona kilipoanza, watu wa utalii tuliingia kwenye matatizo mengi sana. Sasa yani nafikiri wengi mnafahamu hilo. Tuliteseka, tumeteseka na bado kuna wengine wanaendelea kuteseka. Tumeteseka zaidi ya miaka miwili au miaka mitatu. Lakini mimi nikijaribu kukumbuka 2020 mwezi wa 7 nilipigiwa simu niende kazini. Lakini kilichotokea siwezi kulaumu sana. Napigiwa simu sikuwa Arusha, nilikuwa mbali na Arusha, lakini nilitakiwa niende kambini kwa sababu nilikuwa ni kiongozi wa kambi. Mimi ndo nilikuwa msimamizi wa kila kitu. Lakini wakati napata simu ile niko mbali, sina jinsi ya kufanya. Mtu niliyetakiwa niende naye kazini ni dereva ambao namtumia mimi kambini. Nimejaribu kuongea naye kwenye simu, tukaelewana kila kitu. Kwa hiyo tajiri ambaye ni mzungu Mjerumani anajua mimi nimeenda kambini. Yule alichokifanya, alipiga simu kwa mke wake kwamba nimeachwa kambini na meneja peke yangu. Ndio maana nasema siwezi kumlaumu. Mke wake alinua simu akampigia moja kwa moja director. Mume wake yuko kambini mwenyewe. Kwa hivyo kesho yake mimi niliambiwa, nilipigiwa simu nikasitishiwa kazi kwamba umekataa kwenda kazini basi kaa nyumbani. Simple hivyo hivyo. Kwa hiyo nimehudumu kuanzia kipindi chote hicho mpaka hivi sasa hivi sikuwa na kazi. Lakini wiki mbili zilizopita nilikuja kwa baba na mama nikawaeleza juu ya tatizo hilo kwamba sina kazi, niko nyumbani. Na ndio maana nasema sina wiki mbili. Ijumaa ya wiki hii ambayo inaishia, nilipigiwa simu nikaenda kwenye interview. Na kwa kweli Mungu amerudisha furaha. Na yani ninaposema hivyo Mungu amerudisha furaha. Na Mungu amerudisha furaha double double. Kwa sababu nilikuwa naomba nipate sehemu ya kufanya biashara kwa ajili ya mama. Mungu amefungua milango. Na mimi nilikuwa namuomba Mungu anifungulie milango ya kazi na Mungu amefungua milango. Kwa hivyo hivi tunavyoongea hapa, mimi kuanzia Jumatatu kama sio Jumanne, basi nitakuwa naelekea kazini. Kwa hivyo nimshukuru Mungu wa mahali hapa, lakini zaidi nimshukuru baba na mama na wanamispa wote kwa maombi yenu. Mungu awalinde sana na Mungu awafungulie milango zaidi na zaidi. Na zaidi hata mke wangu alikuwa hajui juu ya jambo hilo. Nilimficha. Nilimficha kwa sababu gani? Sina ubaya wote isipokuwa nilimficha kwa sababu si ajabu ningeweza kumwambia au yani ningemwambia alafu ikatokea lingine. Kwa mfano, ile simu iliyopigwa kule porini kutoka kwa mume kwenda kwa mke, kwa mke kwenda kwa director. Sasa labda ingetokea kitu kingine ambacho kisingekuwa kizuri. Na ndio maana niliamua kumficha kwa mazuri. Hivyo ninasema mbele yake nilimficha. Kwa hivyo sasa nimeamua kulitoa kwa sababu nia yangu ilikuwa nije nikashuhudie kwanza, alafu ndipo na yeye ajue juu ya hilo. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Sasa ngoja, kwa ushuhuda huo ukweli, naomba niachilie nguvu iliyokuwa ndani yangu na nyie mkainuliwe. Rudisha viti nyuma, njoo hapa. Edna, sasa na wewe uhame kwenye hiyo kazi. Na hebu kaeni tena, kaeni kidogo. Enda tu.
Hapo toa ushuhuda wako. Sasa baba, rudi nyuma kidogo. Ngoja naye atoe ushuhuda huyu, amalizie ushuhuda wake kwanza, alafu tuombe.
Amen.
Simameni hapa tu. Mama mpaka amepata furaha. Haki ya Mungu. Utakula sasa kwa ulaini.